Poa sana mama.
Uko poa eh?
Niko poa sana.
Joni mpya mjini.
Eh?
Joni mpya. Wewe si Joni sasa hivi unaitwa?
Nadhani hapa sio mahali pake sana.
Okay.
Lakini kikubwa hapa watu watarajie burudani, pia tunaangalia talent ambazo zitapatikana, jinsi gani tunaweza kuzisukuma ziweze kusogea.
Jana ulitisha sana kwa Lady JD, tumeona performance kali sana. Lakini pia tumeona umekuwa tofauti sana kwenye stage nowadays. Nini siri ya mafanikio yako?
Nadhani kila mtu anauza chips mayai, so inategemea chips mayai yako unaiwekea nini ili wavutie watu. Kwa hiyo tunajaribu kuwa tofauti kidogo.
Oh yeah. Ukisikia unazungumziwa kwa namna ya tofauti, mimi siko tayari kukukwaza, lakini hili inabidi tulizungumze, sawa eh? Kitendo cha kuamua kubadilisha dini, sawa, kimechukuliwa tofauti na watu wengi, hususan msanii Shilole. Tumeona kabisa aliweza kucomment kwenye ukurasa wako wa Instagram, sawa, na kusema kwamba huko ulikoenda kama namna gani vipi hivi. Akiwa kama mtu wa karibu ama msanii mwenzako, kwa tafsiri hiyo wewe unaichukuliaje?
Mimi mambo ya dini kwa sasa hivi siwezi kuzungumzia. Mimi ni mtu wa imani sana, ni mtu wa Mungu. So popote alipo Mungu nitakuwepo. Yeah.
Na kuna uhusiano wako wote wa kubadilisha dini na mahusiano yako?
Siwezi kuzungumzia masuala, mimi ni mtu wa imani, mambo ya kimungu yabaki kimungu, tuendelee kumheshimu Mungu.
Okay.
Sifa na utukufu virudi kwake, tusiviweke katika media sana, hivi sio vizuri. Ni laana hizi tunajitafutia.
Fresh.
Oya fungua, oya fungua. Oya fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.